Kulikuwa na usemi ya mitandaoni, baadhi ya wachezaji wa Singida wakilalamika, jambo ambalo bodi ya ligi pamoja na shirikisho halija chukulia hatua. Njoo kwenye sakata la dabi lenyewe. Walitoa taarifa rasmi kwamba kuna uchunguzi unafanyika na mpaka leo tunazungumza ni tarehe imepangwa, hakuna na sitegemei kama kwenye ule uchunguzi kuna possibility zozote za kutolewa taarifa na pengine kupigwa bani kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo utagundua kuna madhaifu mengi sana yanaendelea ndani ya ligi yetu kwa sababu tu ya kile ambacho bodi wamekuwa kikifanya pamoja na shirikisho kwenye uendeshaji wa hizi ligi. Mwisho wa siku wanaoathirika ni vilabu na viongozi wa hivi vilabu husika. Kwa hiyo mimi nadhani hata kuja kuzungumza na kuchukua hatua ya kuanza pengine kutia mgomo ni kama vile wamechelewa. Bodi inapaswa kuwekewa shinikizo kubwa la kutazama mwenendo wa ligi. Afisa habari wa bodi Boimanda juzi amehojiwa, na moja ya vitu ambavyo alihojiwa ni kuhusiana na ubora wa ligi yetu. Akakwambia ni msimu huu imekuwa bora zaidi kuliko misimu
Kuliko misimu yote.
Nimemsikia hata leo pia amezungumza hivyo vitu.
mingine yote. Sasa unazungumza msimu bora, unasema waamuzi wamefanya kazi yake, ushindani wa vilabu umekuwa fair. Kwangu mimi nadhani ni amepresent tu kwa namna hiyo. Ila in real sense watu wote tunafuatilia ligi, wote tunatazama michezo. Hata mchezo wa juzi Singida dhidi ya Simba, unaangalia unaona kuna madhaifu mengi. Ili tuseme ligi na standard nzuri, ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa namna itakayokuwa fair na ushindani ukatolewa kwa namna itakayokuwa rafiki. Haiwezekani mnaingia kwenye ligi tayari kuna viashiria vya upande fulani huko favored, alafu ukasema hiyo ligi ni fair. Kwa hiyo kwangu mimi niseme wazi tu kwamba hata hao wanaoashiria au wanaotoa hizi tetesi, vilabu vinavyoanza kuzungumza kwamba wanataka kugomea, ni kama vile wamechelewa.